Mwanamke, wewe ni jasiri.
Tabia katika baadhi ya maeneo ambayo ni endelevu na itokanayo na watumishi wachache ambao ni wakorofi tu, hawana uzalendo, yaani wao wameamua hivyo, pengine wanapima kina cha maji kuona kwamba hata nikifanya hivyo kwani nini kitatokea. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati yako kwamba watumishi hawa tumewatangazia vita endelevu. Kina ni kirefu sana, wajiandae kwa vita chini ya maji kule baharini kule, huko ndio tunakokwenda kupigania. Hii haiwezekani. Kama kuna mtumishi wa umma kokote aliko anahusika na kukosa maelezo ya nani alikunywa dawa au alitumia bidhaa ya afya, maana huwa hatupeani kama njugu, huwa tunaandika. Msako umeshaanza. Msako huu umefanyika kwenye hospitali za mikoa, tumepata picha ilivyo, jana nilisema, na hivi ninavyosema vikosi viko kwenye halmashauri zote kutafuta wale watu ambao sisi tunawekeza na wenyewe wanawekeza kwenye upande mwingine. Tukitoka hapo tunakuja kwenye hospitali za kanda na taifa, tunatafuta. Sasa tutakayempata ambaye amekosa maelezo vitu hivyo alitumia nani, tumeshatangaza ajiandae kwa usumbufu na kero na hukumu endelevu zitakazomfanya ajute kufanya hivyo. Sio kwa muda mfupi, ni kwamba atalipa. Akishalipa sio tu zile alizozichukua, gharama zetu za kufuatilia na kugundua kwamba, maana sisi tunawalipa watu kwenda kufuatilia hivi vitu, na zenyewe nazo atazilipa. Tukishamaliza hapo, tutamuondolea amani na utulivu kwa kipindi chote cha utumishi wake wa umma. Huyu tunamkabidhi PCCB, na hivi na taarifa za hospitali 26 za mikoa ambazo wamefanya hayo mambo. Sisi hatuwaonei, tunataka tu wakawathibitishie PCCB kwamba walipelekaga wapi hizo mali, alafu wataenda kukutana na mahakama. Kama mimi kuchukuliwa hatua kama waziri nikienda kinyume ni dakika 2, wao nao tunakwenda nao mzobe mzobe, sio dakika 2, dakika 60. Tukishatoka mahakamani, watu hawa wana mabaraza yao ya kitaalamu na kitaaluma na bodi zao. Hizi bodi na zenyewe tumezisajili chini ya wizara, zikatueleze kama zinasajili majizi na majambazi. Hapo dakika 90 itakuwa imefika, tunamsubiri refa anasemaje, mchezo unaendelea au unaisha? Hatuna mchezo mchezo kwa habari hii, tumechoka. Watu wapo wanajinemesha kwa rasilimali za serikali, kuanzia huko Muhimbili, hata Moi juzi walikamatwa na PCCB, wako watu wachache wakapelekwa huko mpaka kwenye zahanati. Alafu tunaamsha vyombo vyote nchi hii, maana hii ajenda haiwezi kawa Wizara ya Afya tu. Waheshimiwa mwenyekiti, mheshimiwa pamoja na wajumbe wako wa kamati ambao ni wabunge, tuna kamati za mipango na fedha, tutazisomesha shule zielewe, maana wanazibypass tu kwa kuwaletea mafaili mengi pale wanashindwa kugundua. Tutawafundisha mchakato mzima wa ugavi wa bidhaa za dawa. Tuna kamati ya huduma za jamii ya baraza la madiwani, tutaifundisha kabisa ijue. Tuna kamati za vituo vya afya, tunazipeleka shule zijue. Tuna bodi za hospitali mbalimbali za ushauri wa afya, tunazipeleka shule. Tunawachukua na PCCB na wenyewe tunawapeleka shule waone mfumo wa ugavi ulivyo, ili tuwe na kikosi kizima cha taifa hili cha kulinda mali za umma. Kule idara kuu ya utumishi na wenyewe tutawapa shule kwenye masuala ya afya ikoje, ili iambatane na operasi zao. Tukimaliza hapo tunakwenda idara ya fedha, Wizara ya Fedha kwa Internal Auditor General pamoja na CAG. Yani hapa la mgambo limelia, vita hii tunaipigania chini ya maji kwenye bahari. Hii tumeshachoka mwenyekiti, hili ndio tutalibeba kwa utaratibu huo. Aliyechukua za mwaka jana toka uwekezaji umeanza, ajiandae kutafuta kwenye mafao yake, kwenye miradi yake, aturudishie vyetu. Hatuna.
Mwanamke,